Kitu ya kwanza, wanabunge wa Duol Kajuliet, management chini ya chairman Ken, chini ya vijana wote wenye wamenialika leo, na wasema ni asante sana juu sikutarajia mwaliko kama huu, lakini asante. Kitu ya kwanza yenye mimi nasema, safari ni ndefu sana. Kwa barabara tukienda town, kuna njia mingi sana za kufika town. Wengine wanaenda na mguu, wengine wanaenda na baiskeli, wengine pia wanaenda na pikipiki, alafu wengine wanaenda na gari. Lakini kitu ya maana, sisi zote tutafika town. Usiwahi dharau mwanzo wa mtu kabla hujaona mwisho wake. Hata mto inaanza mahali padogo sana na inakuja inapanuka, inapanuka, inapenuka, inapanuka, panu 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 panu, alafu inalokore nam. So hii ni nyumba ndogo, lakini hata Biblia inasema Yerusalem ya Yerusalem yae, wewe ndio mji mdogo mwenye umesahau sagini, umesahaulika hapa Jerusalem, bado Bethlehem, oh Bethlehem. Lakini kwa Bethlehem utatoa mfalme. Hii madhari mnaona hapa na hii Duol Kajuliet, huenda kesho itutolee MCA, sababu MCA mwenye kwamba mimi sina alama matako yake na sitaogopa kumwambia ukweli, hakuna kitu anafanya hapa. Vijana hawana kazi. Si angeenda hata kwa Sakaja aombe vijana hata 100 kazi, hata kama unakula kula 5,000, si angetutafutia kazi hata ya kuosha hii mto hii. Anaitwa Atito. Sisi tunamwambia 2027 naweza wacha kusimama Lower Savannah nikuje nikunyoroshe. Mimi nitakushinda saa 2 asubuhi. Saa hii bali tumefika ni mwendo yenye hatutaki watu waoga na hatutaki watu wa binafsi. Unapata kidogo unakula na wenzako, sababu ikikunyonga unarudi. Njoo Mombasa, njoo wakati tunakula shida, Joe anapaka prestige. Huyo Joe ako Dubai, huyo Joe ako England, huyo Joe amefungiwa kwa nyumba. Alafu sasa Joe ametokea anaanza kufanya kampeni za grassroots ati will not work. Na mimi sina mlaba hata matako Nyasaye. Najua naweza ishi leo ama naweza kufa kesho, sijali, sababu hata nikikufa nikitangulia, si wenye wale wamebaki watanifuata tu kadogo kadogo. Angalia Wajaluo wetu wamekufa sana. Umesikia mtu wa Mombasa ameuawa kwa maandamano? It is enough for our blood as a Luo. Me, I'm speaking like a Luo. Na speak kama kijana ya Raila mdogo, na tena na speak kama Mkenya mzalendo. Watu wenye wanasema tio baba ukienda utatuacha na nani? Atawawacha na baba zao. Baba aende Addis Ababa akule miaka 2 arudi akuwe president, si ndio hiyo? Ya pili, kuna makateli wako ndani ya ODM wenye wakati shida iko hawako, wakati imeanza kukua furaha kadogo kadogo, wameanza kutoa kichwa. Oparanya huyu mnamuona kama mjinga, Oparanya ni simba. Oparanya amekuwa kwa rali zote kutembea na Raila Amolo Odinga. Inasemekana hivi, yeyote mwenye Biblia inasema, Bwana asifiwe. Bwana mko na njaa. Hey. Biblia inasema yeyote mwenye alijitokeza ati anamfuata Raila Amolo Odinga, kitu ya kwanza unajichuna matako. Ukisikia kama ni uchungu, rudi kwenu. Ninawaambia saa hii hapa kuna watu wanataka hata wajulikane, ni sawa. Kukua kutrend ama kukua kwa social media ni sawa, lakini kuna consequence. Ujipange, sababu sisi tunajua kaburi linatungoja. Mimi sina future, sina familia, sina mama, lakini Kukufa naye najua lazima niende mbinguni. Sababu gani? Raila amefanya kila kitu. Kama Raila ange give up, sasa hii hata hii macho yenye inangotolea inaangalia angalia hapa, haingekuwa. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Ya mwisho nikimalizia, wazee, vijana, tafadhali somesheni watoto wa kike. Hiyo ndio kitu ya maana sana. Somesha watoto wa kike sababu wasichana wetu ni future ya kesho. Vijana wenye wako hapa, uwe mwana bodaboda, tunajua wako na pesa kidogo ya kuseduce watoto wa shule. Tukikupata umepatia msichana mimba, tutapiga hiyo matako yako kweli kweli. Tunataka ni ukweli.
Wanapiga makofi.
Hata wakose kupiga shauri yao. Unaona, usomeshe mtoto wa kike alafu ng'ang'ane kama unalala njaa, afike form 2 ameshika mimba ya mkora, mimba ya chokora, analeta mtoto kwa nyumba, mtoto mwenye nyathi monyuol gi ja boda boda bang'o kuon. Huyo mtoto anakula ugali sababu unajua temperature yake ni ile ya kukimbia kama bodaboda. Wewe utafanya kazi, huyu mtoto akuaji yako tu hapa kanyaga kanyaga. So vijana wetu pia tunajua hatujawawacha nyuma, tushikane Kenya nzima. Leo nimekuja hapa kwa nini? Kitu ya kwanza tumekuja kuempower jeshi ya baba, tumekuja kufufua